Asante sana Digital News na Penina Rasugu Media, nawakaribisha sana katika kikao hiki, na jambo la kwanza ningetaka kuzungumzia kuhusu Murkomen. Murkomen, jambo la kwanza hajasomea kile kazi ambayo anafanya, si kazi ambayo amesomea. Murkomen amesomea law, na katika hiyo law alikuwa na low performance, kwa sababu unaangalia katika kesi yote hakuna kesi hata moja Murkomen ashawahi win katika kesi zote amewakilisha. So performance yake ilikuwa low. So sasa unakuta kwamba sasa yuko katika upande wa sheria, waziri wa nini waziri wa nini wa ulinzi, ni waziri wa ulinzi ama ni nini?
Ulinzi.
Waziri wa ulinzi katika nchi ya Kenya, shughulia masuala ya ulinzi katika nchi ya Kenya. How do you expect mtu ambaye alianguka katika sheria, hakuperform vizuri, na how do you expect kwamba mtu kama huyu atatimiza sheria? Hawezi timiza sheria kwa sababu jambo la kwanza katika law ni mtu ambaye alikuwa ana perform very poorly. So unakuta docket ambayo Murkomen anaifanya, docket ambayo hata haielewi vizuri, hata hajui nini anachofanya, kwa sababu jambo la kwanza hata kwa umri ambayo Murkomen yuko naye, kwa ile docket nafikiri haimfai. Na ukiangalia Murkomen ni mtoto mdogo sana, mtoto mdogo sana ambaye hajui hata law nini, hajui hata mambo ya kufuata sheria ni gani, kwa sababu mambo mengi Murkomen anafanya afanyi kwa sababu ya mtu ambaye ana utu. Na nafikiri Murkomen ni mmoja wa wale watu ambao katika kazi anayefanya ameingiza emotions zake za ukabila ndani yake. Kwa hivyo anapofanya kama mambo ya nini ya security, pia anaingiza kwamba huyu ni kabila fulani anafaa kuadhibiwa hivi, huyu anafaa kuadhibiwa hivi. Ni mmoja wa wale watu ambao ni tribalism sana katika nchi ya Kenya. Ni watu ambao wametilia sana ukabila katika nchi ya Kenya. Na napoongea sasa, jambo la kwanza, anaona huyu mtu ambaye amepigwa ni mtu ambaye si wa kabila lake, mtu ambaye amepigwa si mtu ambaye ana support serikali. So jambo la kwanza pia anaingiza zile emotion zake za kimutu kwamba anaondoa anasahau kwamba aliwekwa pale kwa sababu ya kutumikia wananchi wote. Murkomen aliwekwa pale atumikie Mjaluo, Mluhya, Mkalenjin, Mkisii, Mturukana, Mpokoti, Mpokomo, Mtaita, Mkikuyu, Masai, Meru. Lakini yeye yuko mahali pale as a Kalenjin. Hayuko pale ati kwa sababu yeye ni waziri wa nini wa sheria wa nini wa mambo ya ulinzi. Yuko pale kama Kalenjin. Kwa hivyo mambo anaye perform ana perform kama Kalenjin. Kwa hivyo anapoona mtu ambaye si Kalenjin anaona tu anafaa kuuliwa. So ni mmoja wa wale watu ambao kwamba hawaelewi ni nini wanayofanya mahali pale. So Murkomen nafikiri docket ambayo alipewa haimufai hata kidogo, kwa sababu anapoifanya anaifanya na emotions na anaifanya kama Kalenjin, haifanyi kama waziri wa makabila yote, anaifanya kama Kalenjin, na naona kile kitu chote kinafaa kuwa cha Mkalenjin. Kwa hivyo anapoona kama watu ambao hawaongei Kalenjin, nafikiri anaona hao watu wanapaswa kuuawa wote. So ni mmoja wa wale watu ambao ni tribalism sana katika nchi ya Kenya.
Pastor, matamshi kama haya tuliyasikia pia wakati ambapo hayati Raila Amolo Odinga alipokuwa uhai, wakati ambapo kulikuwa maandamano. Kuna huyu waziri ambaye anajulikana kama Koome. Kuna wakati mmoja pia alitoa taarifa kwamba watu ambao wanakufa wanapigwa risasi wakati wana maandamano. Raila Amolo Odinga anatoa watu ama maiti kwenye mochari na anawaleta kwa njia ndo asingizie serikali ndio imefanya mambo kama hayo. Leo hii tunamsikia Murkomen pia ambaye ni waziri wa wizara ya mambo na security akisema kwamba watu wanajiletea magoons wao wenyewe wapigwe. Matamshi kama hao kwa viongozi ambao wako katika uongozi inapeleka wapi Kenya ama taifa?
Jambo la aina hiyo linaonyesha kwamba huyu mtu hajakomaa, kwanza hajakomaa kiakili na kwamba hajakomaa hata kisiasa. Jambo la kwanza hata hafai kuitwa politician kwa sababu yeye mwenyewe hajakomaa kisiasa, hajui mambo ya siasa ni nini. Ni wale watu wanachukuliwanga tu leo, wanaenda kule, wanabandikiwa mahali na wanaambiwa anza kazi pasipo kujua ni nini anafanya katika hiyo kazi yake. Jambo la kwanza Murkomen anafaa kwamba akumbuke mtu aliyemlea ni Raila Odinga. Raila Odinga alimlea kama mtoto wake, Na akamsaidia mpaka mahali ambapo amefika. Na aliyemlea is not a Kalenjin. Aliyemlea ni mtu ambaye ni wa kabila lingine tofauti kabisa, lakini alimlea kwa sababu alikuwa ni mtu mzalendo. So mtu anaitwa Murkomen ni mtu ambaye amesahau kitu kinaitwa uzalendo ni nini katika nchi ya Kenya, na angelijua uzalendo ni nini katika nchi ya Kenya, angelitumikia Wanakenya wote badala ya kutumikia kabila moja la Kalenjin. So yuko tu mahali pale, nimesema kwamba Murkomen yuko tu pale as a Kalenjin leader, na yeye anataka mambo yote iende kwa the favor of Kalenjin. Na anapoona sasa rais ni Kalenjin, anaona sasa ako nyumbani. Naona kama rais haya huyu kama akiona rais ni Kalenjin, anaona kama kila kitu inapaswa kuwa ya Kalenjin. Na ndio sababu unakuta sasa nao matamshi kama yale hayapaswi kutoka kwa kiongozi kabisa ambaye anapaswa kulinda makabila yote katika nchi ya Kenya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi katika nchi ya Kenya, si wa Kalenjin peke yake. Kila mtu ana haki ya kuishi. Mluya ana haki ya kuishi, Mkikuyu ana haki ya kuishi, lakini Murkomen anapoangalia pale anarudisha ile mawazo ilikuwa ya 2007 ambao sasa ilikuwa ni kati ya nini ya vita vya kikabila, ambao sasa makabila fulani anafaa yainukia makabila fulani. So anafurahia sana wakati anapoona kama Luos wanainukia Waluya, vile vile alivyoona kwamba Kalenjins waliinukia Wakikuyu. So furaha yake as a tribalism leader, anafurahia sana wakati nchi inapoingia katika machafuko ya kikabila. Kwa hivyo mtu kama huyo hafai kuhold any office in Kenya, hafai kuhold any docket in Kenya, kwa sababu uzalendo haumo ndani yake hata kidogo. Na nina appeal kabisa kama nina appeal kwa mtu anaitwa Murkomen kwamba ni vizuri aweze kuresign kwa hiyo kiti, kwa sababu akiendelea kukaa mahali pale atasababisha umwagikaji wa damu katika nchi ya Kenya na hata malizia pazuri, kwa sababu unapomwaga damu ya watu, hata wewe huenda ukaamua kumwaga damu yake pia damu yako kumwaga ni rahisi. Na kuna kitu kimoja namwambia tu hivi, hivyo anavyomwaga damu ya watu, na mimi sisemi kwamba, mimi nasema tu kama mtumishi wa Mungu kile kiko ndani yangu, vile anavyomwaga damu ya watu, akiendelea kumwaga damu ya watu hivyo, utasikia kati ya mmoja kati ya wale watu ambao wanaenda kuanguka na ndege, huenda akawa miongoni mwao. Na nimesema tu kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu unapomwaga damu ya watu hata Mungu hafurahii. Na nimesema kama ataendelea kumwaga damu ya watu, kama kuna watu wataanguka na ndege, yeye atakuwa miongoni mwao.
Pastor ama Bishop Israel, hatujaona mkuu wa taifa ambaye ni Rais Ruto akiweza kukemea maneno ama matamshi kama kiongozi mkubwa waziri wa wizara za ndani za security ambaye ni Murkomen, lakini tunamuona upande mwingine akikashifu upande wa opposition, wao ndo wanaleta goons, lakini wakati watu wake ambao wanamlinda wanaongea kinyume na katiba na kinyume pia na matakwa wa Kenya, hatuoni akikashifu jambo kama hili. Labda uongozi huu hupo ni uongozi wa kibinafsi ama ni uongozi ambao ni wa Kenya?
Nafikiri kwamba tawala ambazo zimekuwepo, tukitazama kwanza kuanzia kwa tawala ya Kenyatta, ilikuwa tawala ya Wakenya wote. Maana unapokuta hata katika wakati wa kina wa Kenyatta kulikuwa na watu kama wakina Tom Mboya, watu kama wakina nani, kuna watu walikuwa makabila mengi sana mahali pale, wakina Mbiyu Koinange, kuna watu ambao walikuwa na makabila tofauti tofauti katika ile serikali yake, na hatukuona ukabila katika serikali ile. Hatukuona ubinafsi wowote katika serikali ile. Tumetoka hapo tukakuja katika serikali ya mtu anaitwa Daniel Toroitich arap Moi. Ukaona katika serikali yake kulikuwa na watu mashuhuri kama wakina Kamotho. Kamotho hakukuwa Mkalenjin. Kukawa na watu wengi sana wakina JM Kariuki, wakina Ouko, wakina ni watu wengi ambao walikuwa tofauti sana katika ile serikali, ambao walifanya serikali kuweza kusimama na pia waliweza kuishauri rais kwa njia kubwa, hata kama alikuwa anaogopewa, lakini kwamba serikali yake alikuwa ameichanganya vizuri, kwamba na unakuta kwamba ilikuwa ni serikali ya Wakenya wote, na ndio sababu Moi akipita mahali alikuwa ameheshimika sana. Akipita mahali unasikia kila mtu anasimamisha kila kitu, aseme, atingize kidole aseme Nyayo, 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 Nyayo. Alipotokea pale, basi kukaja mtu anaitwa Kibaki.
Kibaki katika uongozi wake alitumikia wananchi wote wa Kenya, hakubagua huyu na huyu ni wa kutoka kabila gani, kutoka kabila gani. Alitumikia wananchi wowote pasipo ukabila hata moja. Hivyo hivyo hata Uhuru same thing, ametumikia wananchi wote wa Kenya. Lakini wakati ambapo tumeona Rais Ruto ameingia katika uongozi, amekuwa ni uongozi ambao si wa Wakenya wote, ni uongozi wa kibinafsi, uongozi wa kiimla, uongozi ambao ni mtu mmoja anaketi chini na anapanga mipango yake na anaanza kutekeleza vile ambavyo amepanga. So tunakuta kwamba serikali iliyoko sasa si ya Wakenya wote, ni ya mtu binafsi. Na ndio sababu mambo yanafanywa na mtu kulingana na vile ambavyo anavyofanya, si uongozi wa Wakenya wote, si utawala wa Wakenya wote.
Labda hiyo iko na hatari gani mahali ambapo tunaelekea kwa sasa?
Kuna hatari kubwa sana, kuna hatari kubwa kwa sababu kuna familia ama kuna makabila mengi kwamba yanahisi kutelekezwa na uongozi wa sasa, na kuna watu wengi, kuna makabila mengi sana yanaona kwamba sasa hao hawaonekani kama kitu katika serikali. Unapoangalia sasa kama Wakikuyu, sehemu na nyadhifa ambazo zilikuwa na Wakikuyu zote ambazo ni kubwa kubwa walifutwa kazi na ukawekwa Kalenjins. So unakuta kwamba sasa na hata ambazo zilikuwa na makabila mengine yameondoka na kawekwa Kalenjins. So unakuta katika wizara, hata wizara ya kawi anayeongoza Kalenjin, sijui nyadhifa nyingi sana katika nchi ya Kenya hapa. Zile nyadhifa ambazo ni kubwa kubwa za Wakalenjin. Sasa imekuwa serikali imekuwa ni serikali ya ubinafsi, ya mtu binafsi, ya kuongozwa na mtu na ubinafsi, na sababu yale mabaya yanayotendeka ni mambo ambayo yanashangiliwa, ya kupigiwa sasa nini sana, upato mkubwa, lakini maovu yote yanayotendeka hakuna mtu anakashifu. Nafikiri rais angelikuwa wa kwanza kukashifu kile kitendo cha goons na amuru wale goons wote waweze kuwekwa ndani, lakini naona kwamba mahali amenyamaza inamaanisha kwamba anafurahia, inamaanisha kwamba yuko katika mipango inayopangwa ya goons, yeye pia yuko ndani. Na tuna expect kama kiongozi wa rais, kiongozi wa Kenya, mtu kama rais asimame kama mtu anayeongoza makabila yote na ashtumu maovu yote yanayoendelea katika nchi ya Kenya, na watu wengine hawa kama nani, kama huyu ambaye anaye PS wa security aweze kuondolewa kwenye docket na iwekwe mtu ambaye atahudumia Wakenya wote.
Labda maneno yake ya mwisho kwa viongozi, manake Waswahili husema kwamba lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Wanasema kwamba power is temporary. Utawaambia vipi viongozi ambao wanajipiga kifua wakati ambapo wana uongozi?
Katika uongozi huu kuna watu walikuwa very powerful pale. Tuanzie kwa mtu kama kuna speaker ambaye alikuwa anaitwa Justin Muturi. Nafikiri wakati mwingine wa uongozi wa nini wa Uhuru Kenyatta, ni speaker ambaye alikuwa na ubinafsi mwingi sana. Na ni mtu ambaye hata alikuwa anafanya mapendeleo wazi wazi katika ile bunge kama speaker. Lakini tunaona uongozi wake ulifika mahali sasa saizi hakuna mahali yanaonekana uongozi wenyewe ulimuondoka. Kuna watu walikuwa mashuhuri sana katika ile serikali. Kulikuwa na Koome. Koome naye alikuwa anazungumza mambo the same same thing ambayo nani anaongea Murkomen. Lakini Koome mwenyewe ilifika mahali sasa, wakati damu ya Wakenya ilijaa kwa mikono yake, ikabidi sasa mwenyewe awachane na uongozi. Na the same same thing inaenda kuhappen na mtu anaitwa Murkomen. Murkomen kama hataacha kumwaga damu ya watu, basi inamaanisha kwamba naye damu ya watu hiyo tu ndio itakayomaliza. Damu ya watu ndiyo itakayemumaliza.